Shamba la viazi. Engineer mbuzi. Engineer mbuzi. Nalima sasa, tunaingia kwenye viazi. Achana na mbuzi, achana na vitunguu, achana na nyanya. Tunakuja sasa kwenye viazi. Tumeenea kote. Tumejaribu na viazi. Tumejaribu na viazi.
Na viazi.
Hii viazi wenzake wale pale.
Engineer Sudi bwana anatoa viazi saizi hapa.
Mwaka huu tumewekeza sana vya kutosha.
Maanake saizi tuna elimu kidogo hapa.
Na elimu kidogo, mwakani inshallah tutapeleka sokoni kuanzia vitunguu, mbuzi, sungura.
Kitunguu, viazi, mbuzi.
Ichoma. Sasa kuna miba humu.
Wewe unatia tu vidole tu. Hii ni viazi tamu eh.
Hii viazi tamu,
Sweet potato.
sweet potato kikubwa mashallah.
Umeona?
Hii Mwasonga, Kisarawe, Mwasonga, Kigamboni, Kigamboni bichi.
Na dua.
Wengine wanaenda bichi, sio wanaenda shamba.
Na watu lazima wakule nyumbani bwana.
Viazi kwa nyumbani. Sasa lazima ukanunue Kariakoo, soko mjinga.
Maana tuna kitunguu, tuna nyanya, tuna viazi, tuna mbuzi.
Kitunguu, nyanya, viazi, mbuzi, sungura, nyoka.
Na nyoka bado bwana.
Nyoka bado.
Nyoka lakini anakula bila kusalimia bwana, anakujaga bwana. Nyoka anakujaga bila kusalimia huku. Nyoka paka wanaingia bila kusalimia.
Kiazi kikiwa kwenye loaf. Sweet potato.
Umeona hapa sweet potato ilivyotoka. Ndani ardhi kabisa.
Ndio kabisa.
Tushukuru wakulima bwana, wanateseka huku, lakini tushukuru kazi zao. Kazi yao ngumu bwana.
Sio sema punguziwe bei tu. Ndio jaribu mkulima kidogo.
Bwana. Tunapata hasara zingine kama nyanya zimeungua hapa, viazi hazitoki, zingine zinatoka, lakini ndio changamoto hizo.
Changamoto
Lazima tuwashukuru bwana. Wakulima wetu lazima tushukuru bwana. Tunashukuru ndio maana tunapata chakula mezani.
Mama Mona.
Mama Mona unasemaje? Nimekosea kusema au?
Yakosea.
Mwana Engineer Sudi bwana hapa yupo na miogo, viazi tamu sio miogo.
Viazi vitamu.
Tumepanda ekari nusu siku ile ya viazi, sio ekari robo, ya robo tatu ya viazi kujaribisha, kuchukua elimu.
Robo tatu. Lakini elimu sasa imekuja,
Tumefanyikiwa.
fanikiwa.
Kitunguu tumefanyikiwa, nyanya tumepata changamoto kidogo, tumefanyikiwa, na viazi tamu tumefanyikiwa, na mbuzi ndio hivi unaangalia video pale tunapata ripoti.
Kila kitu imefanikiwa. Alhamdulillah.
Changamoto ipo lakini tunapambana nao, tunakuwa. Ile papo papo umeona ndio ile ndio viazi tamu bwana. Umetoka natural kabisa. Wewe ulikuwa mkulima nini kwanza Sudi?
Kwa mkulima. Kwa nalima huko shamba huko. Kulanga huko.
Sudi umeshika jembe. Danganya.
Mimi nimemfundisha Mama Mona kulima.
Mbona nilipokaa hapa ni Wasonga bana. Wageni papo pale juu wametulia wanapumzika pale juu, wanapumzika bana. Hapa ndipo na Engineer Sudi.
Ndio analima viazi, anapanda viazi.
Tunalima viazi hapa. Leo tunashukuru kidogo nyumbani leo mama watacheka kidogo. Mama Sudi atacheka leo.
Mama Make mdogo Munzi.